Katika video zangu mbalimbali nimekuwa nikipata maoni kutoka kwa ndugu zangu walioko Kenya na nimekuwa nikiwaeleza jinsi ninavyotamani kufika nchini humo, na wakati mwingine nimekuwa nikisema Kenya ni nyumbani kwangu kwa pili, yaani my second home. Watu wengi wanadhani ni kwa sababu Kenya ni taifa la pili kwa kunipa watazamaji wengi katika video zangu. Hapana, ni kwa sababu nimekuwa nikiipenda nchi hiyo tangu zamani. Nilipokata pasipoti yangu ya kusafiria, nilitamani sana muhuri wa kwanza uwe wa Kenya. Na hii ni kwa sababu kuna jambo la kipekee kuhusu Kenya. Na katika video hii, napenda uone namna Kenya ilivyozalisha watu mashuhuri duniani, pengine kuliko taifa lolote Afrika, kuanzia wanamichezo, waigizaji, mpaka viongozi wakubwa duniani. Nilihamasika kutengeneza video hii nilipokuwa nikiandaa video kuhusu waziri mkuu mpya wa Uingereza, lakini baadaye nikaja kukutana na video yenye jina How These African Countries Taking Over the World. Nikajiapiza kutoiacha video hii. Hivyo nisikupotezee muda sana, twende kwenye mada husika. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Lupita Nyong'o. Najua wengi mlijua tu lazima nitamweka mtu huyu katika video hii. Naanzaje kumsahau sasa? Lupita ni moja kati ya waigizaji maarufu sana hivi sasa duniani. Mrembo huyu anafahamika pia katika ulimwengu wa fashion. Alizaliwa huko Mexico ambako baba yake alikuwa mwalimu, na baadaye katika umri wa miaka 3 wakarudi nchini Kenya ambako maisha yake yaliendelea. Baadaye Lupita akiwa mkubwa alirudi tena Mexico na baadaye akaenda kusoma masuala ya filamu nchini Marekani, ambapo alifanikiwa kushiriki katika filamu kubwa kama vile Jungle Book ya mwaka 2016 na baadaye katika filamu iliyompa umaarufu duniani inayoitwa Black Panther. Lupita amewahi kupata tuzo kubwa za filamu kama vile Academy Award. Namba 2, Barack Obama. Barack Obama alikuwa ni rais wa Marekani kwa misimu miwili na ni rais wa kwanza kabisa mweusi kuongoza taifa hilo kubwa duniani. Barack Obama alizaliwa na mama mzungu aliyezaliwa huko Kansas na baba yake ametokea Kenya. Hivyo ndugu wengi wa Obama wa upande wa baba wapo nchini Kenya. Hivyo Obama ana kabila la Kikenya. Namba 3, Rishi Sunak. Huyu siwezi kumwongelea sana kwani nimeshamuelezea kwenye video dakika 8 nzima, hivyo unaweza kwenda kuitazama, lakini kwa faida ya wachache ambao wanatamani kuijua na pengine hawakuiona video ile, huyu ni waziri mkuu mpya wa Uingereza na pia ni waziri mkuu wa kwanza asiye mzungu kutawala taifa hilo. Asili yake ni India, lakini baba yake alizaliwa nchini Kenya, kwani babu yake alitoka India miaka ya zamani sana na kuhamia Kenya, lakini baadaye baba yake alihamia Uingereza ambako ndiko Rishi alizaliwa. Hivyo utaifa wa kuzaliwa wa baba yake Rishi ni Mkenya na mama yake alizaliwa nchini Tanzania. Namba 4, Wangari Maathai. Huyu mama alikuwa mwanaharakati wa masuala ya kijinsia, haki za binadamu pamoja na mazingira, na anaingia kwenye orodha hii kwani ndiye mwanamke wa kwanza kutoka barani Afrika kupata tuzo ya Nobel. Aliwahi kuhutubia katika mikutano mikubwa sana ya duniani akiongelea haki za binadamu na utetezi wa mazingira, hivyo anapewa heshima sana kwa kuileta tuzo hiyo Afrika kwa mara ya kwanza, hasa akiwa kama mwanamke. Namba 5, Malaika Faith. Huyu ni modo wa mitindo aliyezaliwa Mombasa, Kenya, na baadaye wakahamia nchini Uingereza akiwa na miaka 7 tu. Akiwa na miaka 17 alianza masuala ya mitindo na akafahamika zaidi baada ya kuwa modo wa kwanza wa Kiafrika kutokea katika matangazo ya kampuni ya Prada, ikiwa ni miaka 20 imepita tangu mtu mweusi atokee kwenye matangazo hayo, na mtu huyo alikuwa ni Naomi Campbell. Hivi sasa modo huyu anafanya kazi na makampuni makubwa sana ya fasheni na bidhaa za mitindo. Namba 6, Eliud Kipchoge.
Have all come down to this. His wife and children are watching back home in Kenya. The crowds are going crazy. It's history unfolding here on the streets of Berlin in the sun.
Hii ni alama nyingine ya Wakenya kutawala katika michezo ya riadha, kwani ni wazi kuwa Wakenya wamekuwa wakirudi na medali za kutosha nchini kwao kutokana na kile wanachofanya huko duniani. Eliud Kipchoge ni mmoja wa watu hao, kwani aliweza kuweka rekodi kubwa katika ulimwengu wa mbio za riadha huko katika mashindano ya Olympic yaliyofanyika Berlin, Ujerumani.
Eliud Kipchoge. Whoa! On his shoulder, 140, 140, the unofficial time.
Oh, there's his wife.
Eliud Kipchoge storms into the history books in Vienna.
Na sasa anafahamika duniani kote kwa uwezo wake wa kukimbia. Namba 7. Edi Gathige. Eddie alizaliwa mwaka 1979 huko Nairobi, Kenya na akakulia California huko nchini Marekani, na huyu ni mwigizaji pia. Alitokea katika tamthilia ya The House na pia katika filamu kubwa kama Twilight, lakini pia alionekana katika filamu ya X-Men First Class. Hawa ni baadhi tu ambao tunaweza kuwaona kazi zao, lakini ni ukweli usiopingika kuwa orodha hii inatosha kabisa kuiangalia Kenya kwa jicho la tatu na kujiuliza, je, kuna nini nchini Kenya? Kuna jambo gani ambalo wenzetu wamebarikiwa nalo au kuna jambo gani yatupasa kujifunza? Najua kuna watazamaji wengi sana kutoka nchini Kenya. Tafadhali niandikie kwenye comment nini siri ya mafanikio haya, lakini pia nataka kuwa mgeni wenu mwaka 2023. Hivyo nitapenda kupata wenyeji wa kunieleza maisha ya Kenya. Huenda na mimi nikafika Hollywood au kufanya kazi za mataifa makubwa. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.